Najaribu kumuelewa Cedric Kaze. Kwanza amezungumza ubora wa wapinzani wao kwenye namna ambavyo wanajilinda zaidi, na kama ulivyosema hawafunguki, hawakupi nafasi. Tafsiri yake ni kwamba benchi la ufundi la Young Africans wanafahamu aina ya timu ambayo wanakwenda kukutana nayo, wanajua ubora wa wapinzani wao uko kwenye eneo gani, na pengine wao wanatakiwa kutumia udhaifu gani ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kupata matokeo. Kwa hiyo kwenye hilo na muelewa vizuri sana Cedric Kaze, na hata ukitazama mwenendo wao Dodoma katika ligi, ni timu ambayo imeanza vizuri msimu, wako nafasi ya 6, alama 16 ambazo mpaka sasa hivi wamezipata katika michezo 10 ambayo wamecheza. Lakini nafikiri Dodoma inawezekana ikawa ni miongoni mwa timu ambazo zimepoteza mechi chache zaidi msimu huu tangu msimu umeanza. Na kwa kumbukumbu nafikiri mechi ambazo wamepoteza mechi dhidi ya Mbeya City, lakini pia wakapoteza mechi dhidi ya Simba. Nafikiri ndio mechi mbili ambazo Dodoma wamepoteza kama kumbukumbu zangu ziko sawia. Kwa hiyo ni miongoni mwa timu ambayo kweli ina uwezo wa kuleta ushindani hasa inapokuwa katika ardhi ya nyumbani.
Leo kuna mjadala nilikuwa nimekusikia mkiwa mnajadili na Kibwana kuhusiana na
Kibwana yupi? Edgar, maana kuna Kibwana Shomari pia.
Edgar.
Hapana. Kibwana
Kwa nchi na vibwana wawili.
Wewe wengi.
Wako.
Vibwana wawili kwa mujibu wako wewe.
Wawili. Yeah, of course, lazima uweke wazi watu wanaweza Kibwana.
Kibwana Shomari na Edgar Kibwana. Ah, sawa, endelea.
Ulikuwa unajadiliana na Edgar kuhusiana na possibility ya mwalimu Nabi kutafuta approach nyingine ya kuweza kuwatumia vijana wake muhimu ambao hususan amewasajili kwa maana ya mfumo. Nikaona mkiwa mnajadili kuhusiana na 3-4-3 kwa maana ya mabeki watatu, kwa maana Yannick Bangala, Nondo na Job, alafu katikati
3-4-3. Mabeki watatu nyuma, Dickson Job na Nondo, alafu katikati uwe na Khalid Aucho pamoja na Sure Boy.
na Sure Boy, kushoto uwe na Bryson
Wingback moja Bryson na wingback ya pili Juma Shaban, alafu pale juu unakuwa na Mayele anaongoza mashambulizi, Faisal ambaye anaibia ndani hapa, anacheza kama nyuma ya mshambuliaji, washambuliaji wawili.
Shabani Juma, Faisal. Wanaweza wakacheza wawili kwa mfano Moloko na Faisal.
Moloko na Mayele wakawa labda wako juu kwa mfano, alafu Faisal akawa anatokea nyuma yao.
Unajua nimekumbuka kitu gani? Kuna kipindi Thomas Tuchel wakati kwa sababu alikuwa anategemea zaidi ma wing back, akawa amemchukua Hakim Ziyech ambaye ni winga, anatokea katikati, yani nyuma ya mshambuliaji kunakuwa na viungo wawili ambao muda wote wanaweza kutawanyika kwenda pembeni, kwa maana Faisal pamoja na Moloko wanaweza wakacheza nyuma ya mshambuliaji. Moloko akawa free kwamba mpira ukiwa wingi ya kushoto anaweza kwenda ile wingi ya kushoto kama winga, ikiwa wingi ya kulia anarudi kwenye wingi ya kulia pia kama winga namba 7. Lakini Faisal anakuwa na role moja ya kudetect kwamba wakati huu kama Moloko ameenda kulia, yeye anaitafuta space ya kushoto kama kiungo ili kuwa backup ya mshambuliaji. Nadhani ilikuwa ni approach nzuri ambayo labda kama mwalimu Nabi anaweza akaifanyia mazoezi, inaweza ikawa ni approach nzuri pia, na hiyo naiona ikifanya vizuri zaidi katika uwanja wa Mkapa.
Ya, kwa sababu ni uwanja, unajua, kwa sababu aina ya Aucho, aina ya mtu kama Sure Boy ni watu wa passing, zile pasi fupi fupi.
Mnajaribu kupanga kikosi hicho kwenye mechi ipi? Maana tayari kesho Jumaa atakuwa nje.
Nani?
Juma Shaban, mwalimu amesema aliumia kwenye mechi ya Biashara, kwa kwenye mechi ya kesho.
Juma Shaban. Nafikiri ni
Atapatikana
Mlikuwa mnapanga kwenye mechi zijazo ama mechi ya kesho?
hata kesho kwenye wing back huko anaweza akatafutwa mtu mwingine. Uzuri ni kwamba
kwani nani si yupo?
Deus Dennis nani eti Dennis Nkane? Deus Kaseke ni mzuri kwenye wing back.
Deus Kaseke anaweza kucheza nafasi nyingi pia. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni idea ambayo sio lazima iwe ya leo au kesho, lakini ilikuwa ni nafikiri tulikuwa tunajaribu kufikiria ni kwa namna gani mwalimu anaweza kwenye kikosi chake akaweza kutengeneza mfumo ambao utawafanya Faisal, Sure Boy pamoja na Aucho wote wawe kwenye kikosi kwa wakati mmoja bila kuvuruga plani zozote za kitimu kiufundi.
Aha.
Ndicho ambacho tulikuwa tunajaribu kukidiscuss hiko.
Au Nabi anaweza akaamua tu akapiga bomu, kwa maana pale mbele unaweka Mayele, Makambo, nyuma Faisal, Viungo wawili Khalid Aucho pamoja na mwenzie ambaye ni Sure Boy. Wing back wanatumika kama winga, unakuwa na washambuliaji wawili, unapiga bomu. Yani unachoma kichaka badala ya kuchoma na moto unapiga bomu. Uweka shambuliaji wawili.
Lakini kimsingi itakuwa moja kati ya mechi nzuri sana kesho za kufuatiliwa kwenye ligi ya Tanzania.
Dodoma ni wabishi.
Sana sana. Nimetazama mechi za Dodoma, ukiniuliza timu za kati kwenye ligi kuu ambazo napendezwa na mpira wao ni KMC na Dodoma. Ni moja kati ya timu ambazo ukishuhudia mechi wakiwa wao wanacheza, hatumwi mtoto dukani, wanakuwa na mpira mzuri sana.
Kwa hiyo pengine tunaweza tukashuhudia mchezo wa kwanza kwa Abu Twalib Msheri.
Ni kweli hilo swali kwenye press conference leo nilimuuliza Cedric Kaze na akasema hawana shaka na match fitness yake, amekuwa na mwendelezo mzuri, lakini hofu yao ni moja tu, kama masuala yote ya kiutawala ya usajili wake yakikamilika anaweza kuwa sehemu ya kikosi.
Cedric Kaze. Ya, kwa sababu anaweza kutumika. Ya, kwa maana ya fitness.
Kwangu mimi kwa udogo wa kijana, mimi naamini Eric Johora ni golikipa mzuri na naamini Johora kwa muda mrefu amekuwa akisubiri hiyo second option na ni mtu ambaye yupo ndani ya timu. Unajua kuwa na kipaji, kuwa na uwezo si tu kigezo cha kwenda kwenye timu moja kwa moja na kuanza, kwa sababu unapoingia kwenye nyumba ya mtu kuna vitu lazima ujifunze, lugha za mchezaji mmoja mmoja. Mshery anapaswa kumjua Bakari yukoje, Mshery anapaswa kumjua Dickson yukoje, anapaswa kuzijua zile movement za masenta back wake. Na unajua kwa udogo wake unapompeleka kwenye mechi hii bila kumuingiza kwenye mfumo taratibu taratibu, inaweza ikawa hatari pia hata kwa career yake. Kwa hiyo kwangu mimi ningekuwa ni kocha Nabi, nadhani ningetoa nafasi kwa Eric Johora ambaye kwa muda mrefu kwenye timu yupo, anamjua Bakari Nondo yukoje, anajua Bakari Nondo mikimbio yake ikoje, Bakari Nondo akienda kushoto mimi nakaa engo ipi, Dickson Job akimove mimi nataka kumwelekeza yani Kibangala kipi. Kwa nadhani kwa udogo wake na kwa ugeni hapana.
Na kwa nafasi ya goalkeeper pia, kwa sababu ni nafasi ambayo ni nyeti. Pengine ingekuwa rahisi mwalimu kuriski kama ingekuwa ni nafasi ya ushambuliaji hivi ama winga ama vinginevyo, lakini kwa nafasi ya goalkeeper ni riski kwa namna fulani. Kwa hiyo kama option ipo, ni vizuri kutumia option ambayo ipo kwa muda mrefu kuliko yule mpya ambaye amekuja.
Aha, sawa. Kuna mtu alikuwa anatukumbusha mwenzetu Oscar Nixon wakati tunazungumzia kuto kuwepo kwa Shaban Jumaa. Anasema kocha anaweza akamtumia boxer vile vile.
Yupo Paul Godfrey Boxer anaweza kucheza vizuri.
Yupo. Anaweza. Okay, muda si mrefu nitaso.